Civic education leo tunafunza wakati uko na title deed yako. Siku hizi title deeds zinaitwa certificate of title. Uko na certificate of title yako, hii namba yenye inasoma kwa title deed is it reflecting kwa register index map? Sasa kwa ground tukiangalia, hii ndio register index map. Umepatana? Hii register index map si unaona hapa imestampiwa regional survey of Eastern. Le kama hii ni ya Washoro. Let's say for education purpose, hii ndio shamba umenunua 1431. Ukinunua 1431, na ulizanga hivi, hii shamba ilisubdividiwa into 48 plots za 50 by 100. Sasa swali ni, namba yako yenye iko kwa title yako yenye uko nayo nyumbani, is it reflecting the register index map? Repercussion ni hivi: ujue wakati utakuwa unajenga, ukienda approvals kwa county government, kama namba yenye iko kwa title haiko kwa map, ujue hautakubaliwa mpaka uamend map. Inamaanisha map yako haijaamendiwa. Hiyo ni repercussion 1. Repercussion number 2 ni sometimes hizi shamba zinasubdividiwa mara mingi sana. Unakuta sasa kama hii, hebu onyeshe hii shamba. Si unaona hii ni 1431. Hii shamba inaweza kuwa ya succession, igawiwe watoto watano. After hao watoto watano, hiyo ni amendment number 1. Hao watoto watano, mmoja aamue kugawa shamba yake mara mbili, hiyo ni amendment number 2. Huyo wa pili akaamua kugawanyisha plot yake 50 by 100 nne, hiyo ni amendment 4. So ambapo unanunua shamba na namba yenye iko kwa title deed yako haiko kwa map, ujue sasa ni wewe utagharamika hizo amendment zote before, because lazima zote zireflect kwa register index map. Repercussion number 3 ni hivi: ukinunua that uko na title na kwa map yenye uko nayo, register index map sheet, ile namba ireflect, ujue in case title deed yako ipotee, one of the requirement ya land registrar ana confirmingi kama title yako ni halali, lazima iko kwa map. Unaona hizi namba zote? Onyeshe hata ingine, onyeshe ingine. Unaona hizi namba zote kama hii 4872, hii ni shamba ya mtu kwa sababu title yake ilisema 4872, lakini hakika hii ujue hizo ni eka 5. 4872 ni eka 5. Akikatanisha 50 by 100, namba yako inafaa kusoma kwa map. Sometimes utakuta sasa ile 4872 kama imegawanyishwa mara mingi sana, wametengeneza kama map kengine, utakuta wamesema "see inset number this". Sasa zile map venye zimegawanishwa. So for education purpose, ensure ukinunua shamba namba yenye iko kwa title inaonekana kwa map. Otherwise usipoonekana, nishakwambia the three repercussions itakuwa nini, especially title deed yako ikipotea, land registrar hatakubali. You get me? The fourth repercussion ni hivi: shamba yako ikakuwa na dispute, surveyor wakuje watumwe kwa ground na court order, hawawezi kuuza shamba yako mpaka iamendiwe kwa registry index map. So leo tumeelewa importance of registry index map. Thank you.